Kwanza kabisa, kwa dhati ya moyo wangu, mmenilea, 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 mmenilea. Lakini nawaambia mtoto huyu kawa kijana. Sawa jamani? Kwani nyewe mnataka mtoto mnalea tu, mnalea jitu zima linalelewa tu lisikue?
Umekuwa.
Lazima mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana. Lakini leo najua maswali yako mengi mitaani na uchaguzi lazima tuuzungumzie. Mimi ni diwani wa kata hii ya Hananasifu mpaka hapo nitakapofikia ukomo wangu, nafikiri mwishoni mwa mwezi huu. Na serikali nzima pia kwa ngazi zote tofauti ukiacha urais zitakuwa zimetoka kwenye madaraka. Rasmi tunaiacha serikali kwa watendaji. Sisi wanasiasa tunaingia kwenda kutafuta dola. Ndugu zangu, nataka niwaambie leo hii mimi sitagombea tena udiwani wa kata hii ya Hananasifu. Ndugu zangu mliokuwepo kwenye mkutano huu, nisikilize kwa makini. Leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2025, naomba niseme kwenu nyie, mama zangu, baba zangu, vijana wenzangu, wana CCM wenzangu, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, mwaka huu 2025 natia nia ya kugombea ubunge wa jimbo la Kinondoni. Kuna hela nimepewa. Kuna hela nimepewa. Hii kuna 500,000 nimepewa. Karume hujasema ya nini? Karume, nini hii umenipa?
Nilisikia fomu ya ubunge 500,000 na mimi nilikuwa na hamu sana huyu mtu agombee ubunge. Kwa hiyo nikajichanga, nimeweka 500,000. Lakini kingine ninachoongea katika kata hii, nafasi ya udiwani yoyote atakayeshinda, mimi mikutano miwili ya kampeni nitatoa turubai, nitatoa viti, nitatoa na mobile toilet. Kwa nafasi ya ubunge yoyote atakayeshinda, hata kama sio Nyamwiga, mkutano utakaofanyika kata hii, nitatoa turubai, nitatoa mobile toilet, nitatoa viti, yoyote hata kama sio Nyamwiga, nitatoa.
Hananasifu oye! Hananasifu ng'ara! Utekelezaji mmeusikia? Ndugu zangu, mimi naomba niwasilishe utekelezaji huu.